Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Dalini Media, popote tunakufikia.
Ni katika viwanja vya John Mwakangale ambapo maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane yanaendelea katika viwanja hivi, ambapo viongozi wa serikali pia wanaendelea kutembelea maonyesho haya. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa na yeye pia ni mmoja wa viongozi wa serikali ambayo ametembelea maonyesho haya, na aliweza kufika pia katika la banda la TPHPA ambao hawa sasa ni mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Alipata nafasi ya kupita katika banda hili ambapo kaimu mkurugenzi wa TPHPA aliweza kumkaribisha.
Mamlaka hii inafanya kazi moja, kazi yetu ni kuwezesha biashara ya mazao ya kimataifa na kikanda kwa kufanya ukaguzi wa mimea na mazao, shehena zote zinazoenda nje na kutoa vibali vya usafi wa mimea ili kuwezesha hiyo biashara. Lakini pia mazao yote yanayoingia nchini kutoa vibali import permits na kuwezesha biashara kufanyika.
Okay.
Lakini pia tunadhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Kwa hiyo hivyo inachangia katika tija, na tunafanya hivi katika kuanzia mashambani, kwa maana kwa wakulima tunawafundisha mbinu nzuri za kudhibiti visumbufu including kwenye mashamba ya vijana hawa ya BBT.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakwenda kufanya ukaguzi kule, kuangalia kama kuna uwepo wa viashiria vya magonjwa au wadudu na kudhibiti kabla havijaleta madhara.
Sawa sawa.
Lakini pia mamlaka hii ndio imefanya, tumepima udongo kwenye mashamba haya ya BBT na matokeo yale ndio yametumika kushauri ni zao lipi lipandwe kwenye shamba gani. Kwa hiyo hivyo kuchangia kwenye tija.
Ndio.
Lakini pia sisi ndio tunasajili viuatilifu vyote vinavyoingizwa nchini, kwa maana vibali hivyo vinafanyika. Kwa hiyo wanatoa maombi, tuna mfumo pale wa ATMIS,
Ndio.
wanatoa tunapokea maombi, tunayachakata, tunachukua sampuli, tunaziangalia kwenye maabara kuangalia ubora wake, na maabara yetu imepata ithibati kwa maana ya kwamba matokeo yanayopatikana kwenye maabara hayo, maabara yetu yanaweza kutambulika dunia nzima. Kwa hiyo tuna ithibati pale.
Ndio.
Kwa hiyo wanaomba, tunachukua sampuli zingine zinafanywa utafiti kwenye mashamba kuangalia kama hicho kiuatilifu kinaweza kudhibiti wale wadudu waliokusudiwa. Kwa hiyo tunafanya, alafu mwisho wa siku mfanyabiashara anasajiliwa. Lakini pia tunatoa mafunzo kwa wafanyabiashara kuhusu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, na hivyo hao watu wanaenda kufungua maduka, kwa hiyo pia wanachangia kwenye ajira na pia katika ulinzi wa mazingira sahihi na ulinzi wa mazingira na afya ya binadamu. Kitu kingine ambacho tunafanya, kwa hiyo tunapozungumzia afya ya mimea, tuna milipuko, kuna hawa visumbufu ambavyo ni vya mlipuko kwa maana ya panya kama hawa hapo, kuna panya, nzige, kwelea kwelea. Kwa hao tunawadhibiti kwenye mashamba ya wakulima ili kuongeza tija.
Nikupongeze sana. Inanikumbusha kuna mbobezi kama wewe kwenye korosho.
Ndio.
Tulikuwa tunamchukulia poa, alafu serikali ya Zambia ikamuona wakampeleka Zambia akasaidie kule. Kwa hiyo Watanzania tunapokuwa na vya kwetu tuvisamini. Mzee huyu ni mbobezi sana kwenye maeneo ya utafiti aliyoyaeleza.
Ndio.
Tunakupongeza sana Profesa,
Nashukuru sana.
na
Alishawahi kunipa dawa ya corona ndugu yangu akapona.
ni mbobezi sana. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr.
Sawa.
Samia Suluhu Hassan. Tunaona kupitia taasisi za utafiti kwa maana ya Research and Development, fedha kubwa ambayo inaenda kuwasaidia wakulima.
Ya. Ndio.
Tanzania tuko katika ulimwengu ambao wote tunaendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuwekeza kwenye tafiti na kuwezesha taasisi zetu za utafiti zifanye tafiti zaidi na kuleta suluhu ya kwa wakulima ni jambo ambalo ni la muhimu sana.
Ndio.
Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, lakini na taasisi nyingine za utafiti.
Ndio.
Kama nilivyokuambia toka hapo awali, Waziri Bashungwa aliweza kupata nafasi ya kutembelea ili banda la TPHPA ambapo aliweza kuzungumza mambo mawili matatu. Lakini pia tutakwenda kusikia mambo mengi kutoka katika upande wa udhibiti wa panya, lakini pia udhibiti wa visumbufu vya mlipuko na mengineo mengi. Watakwenda kutueleza udhibiti wa panya, wanafanya vipi udhibiti wa panya na mengineo mengi.
Karibuni katika banda letu la afya ya mimea na viuatilifu. Kwa jina naitwa Christina Tewele, nipo katika kitengo cha udhibiti wa baa la panya. Kitengo chetu kinahusika na kudhibiti baa la panya katika mazao ya wakulima. Tunafanya udhibiti kabla madhara makubwa hayajatokea, na hii kufanya udhibiti mapema inatusaidia wakulima kuweza kufanya kilimo ambacho kina tija. Kwa hiyo mbele yetu tukiangalia tuna aina mbalimbali za panya ambao wanawasumbua wakulima wetu, na udhibiti wa panya tunafanya kwa kutumia njia mbalimbali, zingine ni za asili. Tunawahimiza wakulima kutumia mbinu mbalimbali. Ikiwa ni tatizo kubwa sana, basi mamlaka inachukua jukumu la kwenda kufanya udhibiti kwa kutumia kemikali ili kuzuia madhara makubwa kabla hajatokea.
Hapa ni eneo la udhibiti wa visumbufu vya mazao kama kwelea kwelea. Kama mnavyojua, kwelea kwelea ni ndege waharibifu wa mazao, wanaharibu sana mazao ya nafaka kama vile mpunga, ngano na kadhalika. Pia tuna nzige, tunadhibiti nzige pia. Kama mnavyofahamu, nzige ni waharibifu, wanaweza kushambulia majani, miti, na kama mnavyojua wakiharibu hivyo vyote wanyama wetu watakufa, kwa hiyo tutapata madhara. Pia tuna udhibiti wa armyworm ambao ni viwavi jeshi, ambao ni mdudu hatari ambaye akivamia kwenye mazao kama mahindi ana uwezo wa kusababisha hasara kubwa sana kwa mkulima na akapata hasara. Hivyo tunasaidia kudhibiti ili kuongeza tija katika kilimo chetu.
Hapa leo tupo katika maonyesho ya Nane Nane, tumekuja na mbinu mbili za kumdhibiti kiwavijeshi vamizi ambaye anashambulia mahindi. Kiwavijeshi vamizi ni mdudu hatari sana, ni mdudu ambaye anashambulia mahindi kwa kiasi kikubwa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tumekuja na njia mbili mbadala za kuweza kumdhibiti yeye. Njia ya kwanza tunatumia wadudu marafiki ambao wanamdhibiti huyu kiwavijeshi vamizi katika hatua ya mayai. Kiwavijeshi vamizi anapotaga mayai yake, kwa mfano haya mayai anapotaga, huyu mdudu rafiki wa Telenomus na Trichogramma, yeye anakuja anataga mayai ndani ya yai la kiwavijeshi vamizi, na matokeo yake kwa kiwavijeshi vamizi atakufa, atatokea mdudu wetu rafiki. Lakini kuna aina ya pili ya mdudu ni Chalox na Cotesia icipe, wao wanamshambulia kiwavijeshi vamizi akiwa kwenye hatua ya mayai, kwenye hatua ya kiwavi, ambaye naye anataga yai lake ndani ya mwili wa kiwavijeshi vamizi, na matokeo yake kiwavijeshi vamizi atakufa, atatoka mdudu wetu rafiki. Kwa njia hiyo ndio tunaweza kudhibiti mdudu huyu vamizi ambaye kiwavijeshi vamizi kwa jina la kitaalamu wanamuita fall armyworm.
Hapa ni katika kitengo cha udhibiti wa viuatilifu chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, ambayo tunafanya majukumu mbalimbali, lakini mojawapo ni usajili wa viuatilifu. Tunatoa vibali vya kuingiza viuatilifu nchini, lakini pia tunafanya viuatilifu vinavyoingia nchini tunafanyia uchunguzi maabara kuangalia ubora wake, na kwa sababu maabara yetu ina cheti cha ithibati ya ubora, kwa hiyo matokeo ambayo tunatoa yanakubalika dunia nzima. Lakini pia kitengo hiki pia kinashughulika na kusimamia wauzaji wa viuatilifu. Kwa hiyo maduka yote yanauza pembejeo za kilimo na viuatilifu pamoja na wafukizaji, tunawadhibiti sisi kama mamlaka.
Sehemu hii inajihusisha na udhibiti wa visumbufu vinavyoweza kuingia nchini ama kutoka nchini kwenda nchi nyingine. Kwa nini tunafanya hivi?
Kazi kubwa yetu tunafanya ukaguzi wa mazao yanayoingia kutoka mipaka, kuingilia mipakani ama viwanja vya ndege ama baharini, kwa maana ya kwamba bandarini. Tunapofanya ukaguzi, tunafanya ukaguzi wa shehena za mizigo mbalimbali na kuangalia kama havina visumbufu ambavyo vinaweza vikaingizwa nchini na kusababisha uharibifu wa mazao ya wakulima wetu. Hali hii inasaidia kuwalinda wakulima wasije wakashambuliwa na magonjwa mbalimbali ambayo yangeweza kuathiri na kushusha uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kufanya hivyo inasaidia kuongeza upatikanaji wa masoko ya nje, kwa sababu bidhaa zinazotoka nchini zinakuwa na ubora ambao umekidhi mahitaji ya mataifa mengine.
Katika eneo hili tuna kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea ambacho kilianzishwa toka mwaka 1991. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba nasaba za mimea zote ambazo zinapatikana katika nchi ya Tanzania zinakusanywa, zinahifadhiwa ili ziweze kutumika kwa wakati huu na miaka mingi inayokuja. Lengo pia la kukusanya nasaba hizi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na msingi wa utafiti, kwa sababu tafiti zote zinazofanyika kwa ajili ya kutengeneza mbegu bora zinahitaji kuwa na mbegu mama au msingi wa mbegu ambazo zitaweza kuzalisha mbegu bora. Kwa hiyo hizi mbegu za asili hizi zinatengeneza msingi wa kutengeneza mbegu bora zaidi kupitia tafiti mbalimbali. Kwa hiyo kitengo hiki tunakusanya, lakini tunazifanyia tathmini mbegu hizo ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya watafiti kuweza kutengeneza mbegu bora. Mamlaka pia ina kitengo cha uhifadhi wa sampuli kavu, ambapo mamlaka ina wajibu pia wa kuhakikisha kwamba sampuli kavu za mimea yote inayopatikana katika nchi ya Tanzania zinakusanywa na kuhifadhiwa na taarifa zote ambazo zinaambatana na hizo sampuli za mimea kwa ajili ya kupata taarifa zinazotokana na wakulima wetu na wenyeji wa maeneo ambako mimea hii inakusanywa na tabia zake na sifa zake, ili ziweze kusaidia katika tafiti mbalimbali za kutengeneza products mbalimbali kwa ajili ya umma.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Dalini Media, popote tunakufikia.